Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze vile hali ilivyo katika taifa la Kenya, hasa katika uwanja wa kisiasa. Aliyekuwa na anaendelea kusisitiza kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ameweza kurushwa chini ya gari ghafla, jambo ambalo limeweza kusababisha kilio kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hii ni habari mbaya kuhusu Edwin Sifuna. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026, Edwin Sifuna aliamka asubuhi na mapema, akaingia katika mtandao wake wa kijamii, akatoa ratiba, akatangaza vile unavyotazama kwa skrini yako, akaweka posta mbili. Ya kwanza inaonyesha Vihiga County Linda Mwananchi Tour Saturday 25th April 2026, yaani siku ya Jumamosi, kikosi chake Linda Mwananchi watavamia kaunti ya Vihiga, wanaenda kuwakisha moto wa kisiasa vile waliweza kufanikiwa kuwakisha moto wa kisiasa na kukubalika katika kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili juma hili. Kisha baadaye akaongeza posta ingine ya kuonyesha kwamba Kisumu County Linda Mwananchi Tour Sunday 26 April 2026, yaani siku ambayo itafuata baada ya kutoka Vihiga, watakuwa katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumapili kuwakisha moto na kusema bye kwa Oburu Odinga, akina Gladys Wanga, Junet Mohamed ambao wanajiita ni ODM. Watajaza, mtaona. Baada ya kusema hivyo, sasa kuna habari mbaya ambayo imeweza kutetemesha ardhi ya Kenya. Kivipi? Kuna mbunge ambaye anaimba tu tamu, hata akitembea kwenda popote pale anaimba tu tamu. Anaitwa Samuel Atandi, ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Alego Usonga, ambaye wakati Ndindi Nyoro aling'atuliwa kutoka wadhifa ule ambao alikuwa anashikilia katika bunge la kitaifa kuwa mwenyekiti katika kamati ya bajeti, alipoondolewa akachukua nafasi. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza, Atandi ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa. Akaenda kwa mtandao wake wa kijamii akatag posta za Edwin Sifuna, kisha baadaye akaandika vile mnavyotazama hapo, no imposter. Huyo ni mwanasiasa anaita wengine watapeli ama mlaghai ama mdanganyifu, it depends the context. Lakini akasema hivi, no imposter will be allowed into Kisumu. Hakuna tapeli ataruhusiwa kufika katika kaunti ya Kisumu. Akaendelea kusema ya kwamba Kisumu City must remain a peaceful city. Yaani mji mkuu wa Kisumu lazima utaendelea kuwa na amani. Sasa aliona kina Edwin Sifuna wakienda kule wataleta taharuki na wasiwasi mkubwa. Mbona anasema hamuna tapeli ataruhusiwa? Kwa hivyo Edwin Sifuna ni watapeli na walikuwa wanatembea pamoja katika chama cha ODM. Na hawa wengine ambao wanaitwa wahuni ni akina nani? Na wengine wanatishia wengine eti kwamba hawastahili kutembea na kufanya mikutano ya kisiasa.
Na tunapoangalia according to the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010, Article 39, freedom of movement, uhuru wa kutembea katika taifa letu la Kenya. Bora tu wewe ni Mkenya, unaruhusiwa kutembea kila mahali. Na huyu ambaye ni mbunge anaunda sheria, anarekebisha sheria katika bunge la kitaifa, ndiye anatoa vitisho kwamba no imposter ambaye ataruhusiwa katika kaunti ya Kisumu. Najua sometimes nashangaa huyo ni mbunge. Kipengele cha 39 kinazungumzia kwamba kila raia yuko na haki ya kusafiri na kutembea kwa uhuru ndani ya taifa la Kenya. Huyo huyo Mkenya yuko na haki ya kuishi na kukaa sehemu yoyote katika taifa la Kenya. Yuko na haki ya kuingia na kutoka Kenya bila kuwekewa vikwazo kama hizi. Mbunge huyu anawekea kina Edwin Sifuna. Kwa nini? Wametetemeshwa kisiasa. Najua sasa hivi tuko na mirengo miwili hasa katika chama cha ODM. Tuko na mrengo ambao unaitwa Linda Ground, unaongozwa na youth leader Oburu Odinga ambaye anasema wekelea mawe, na kina Gladys Wanga na Junet Mohamed wamezama wanapoandaa mikutano ya kisiasa. Kuna mkutano mwingine walikuwa nayo siku ya Jumatatu, nilicheka hata kamera zilikuwa zinaonyesha watu hawakuwa wameachwa mchana peupe. Na tuko na mrengo mwingine katika chama cha ODM unaitwa Linda Mwananchi. Mwavuli huu unaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, akina James Orengo wako pale, akina Godfrey Osotsi, wala ambao waliweza kufukuzwa kutoka ODM, kutoka nyadhifa zile ambazo walikuwa wanashikilia. Lakini mahali popote wanaenda wanajaza. Kwa hivyo chungwa liko mara mbili. Edwin Sifuna wakaona nyinyi enda na sisi tuende, tuone nani atakuwa na wafuasi wengi, nani atakuwa na nguvu za kisiasa ikilinganishwa na kikundi kingine. Sifuna akatesti waters, wakaenda Kitengela wakajaza Kajiado. Akina Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed hawakuamini, waliona maajabu. Walienda kule Amalemba katika kaunti ya Kakamega wakajaza, wakaenda Narok wakajaza, wakaenda Tononoka wakajaza Mombasa. Walikuwa hivi juzi, hivi majuzi walikuwa wapi? Nakuru walijaza. Sasa kuna mtetemeko mkali ambao unashuhudiwa katika kikundi hiki cha Oburu Odinga. Kwanza niulize, Sam Atandi anatoka katika kaunti ya Siaya, anakuja kutoa vitisho katika kaunti ya Kisumu. Kutoka Alego Usonga kule anaingia hapa Kisumu. Na sheria inakubalia kila Mkenya kutembea na kufanya siasa, hata kuishi vile unataka. Wewe ikiwa wewe ni Mkenya, tembea mahali popote, hata Isiolo naweza enda. Lakini kuna huyu ambaye anachapisha mambo ambayo yanaleta tofauti hasa kwa wanasiasa, anastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu Kenya inaongozwa na sheria, katiba. Na hawa ndio walienda wakabeba Biblia juu wakati walikuwa wanamumunya kiapo, wakasema ya kwamba tutaitumikia, tutailinda katiba ya Kenya. Ndiye sasa amegeuka, anasema ya kwamba wasikanyage katika kaunti ya Kisumu. Sasa wauni ni akina nani wanatafutwa? Si wale ambao wanatishia Wakenya wengine wachukuliwe hatua kali za kisheria. Unajua wamegundua kwamba Edwin Sifuna ameenda na chama cha ODM, na hata tuliweza kufahamishwa kupitia yule alikuwa mbunge katika eneo bunge wakilishi la Makadara, akasema yeye Edwin Sifuna yuko na cheti cha ODM. Orengo naye aliweza kujitangaza akasema yeye ndiye kaimu kiongozi wa chama cha ODM, kumaanisha wataondoa chama cha ODM mikononi mwa Gladys Wanga, Junet Mohamed na Oburu Odinga. Na hata wameanza kupiga makelele kwamba wapate heshima kutoka chama cha UDA. Wamezama. Je, unaamini kwamba Edwin Sifuna hawawezi kukanyaga Kisumu? Niandikie katika sehemu ya maoni, ndio au la. Unaweza amini yale ambayo Sam Atandi amechapisha katika mtandao wa kijamii? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups, even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.